William Ruto, utakuwa na kibarua. Acha nikwambie, it was easy to handle Raila Odinga for you to contain wafuasi wake. Ilikuwa rahisi sana because you were to have only one meeting with Raila Odinga ama one phone call away you share with Raila Odinga, you contain around 2 to 3 million votes in the country. You lost Mount Kenya with about 5 million votes. Umerudi, ukarudi kwa Raila Odinga, of course, to find a replacement of the lost votes. That's now the lost Mount Kenya votes. Imekuwa bahati mbaya, Raila Odinga amekufa, hakuna mtu mwingine who will unite for you the said 3 million votes if they are there. Sasa ulali sababu ODM haijulikani kama itakuwa ama haitakuwa. You must find a way of bringing this young man Babu Owino on board. You must find a way. Yule Sifuna amkuwa mnaridi na yeye from the same page wakati Raila alikuwa hai, arudi kwa page yako, aingie kwa side yako. James Orengo is not with you even today. Hata saa zile ile siku mlikuwa kwa matanga pale Bondo, Orengo speech yake, you are not together. Uhuru Muigai Kenyatta anang'ang'ana na hiyo ODM na we bado unang'ang'ana nayo. Kati yako na Uhuru Kenyatta, who is gonna win these members of parliament ama all this team ya ODM? If Uhuru Kenyatta comes out clear and these young parliamentarians who are associated to ODM wa decide kuwa tunaingia kwa side ya Uhuru Kenyatta, unaona uko na kibarua. It was easy to handle Raila Odinga for you to get ODM supporters or ODM fraternity as a team. Now that Raila Odinga is not there, it will be a heavy task ahead of 2027. Let me tell you, kila mwana ODM atakuwa na demand zake. Unlike venye Raila Odinga alikuwa hai, inakuwa demand yake tu binafsi, hii timu yake iko nyuma yake, yote itakuja pamoja in your favor. So I don't know how Odinga died, what caused his death, but nimesikia online rumors na hearsay, watu wakiongea maneno mingi, but Odinga angekuwa hai ingekuwa rahisi kwako. Sasa venye ameondoka imekuwa triple, a problem that is triple that you are not going to manage. Hapa mbele kutakuwa na kazi sana ya ODM kuunite. It will end up even splitting ODM people themselves. There is going to be a very serious problem. Nimesikia ulikuwa na plani ya kumatch ODM na UDA. Nikasikia ukaanza kulalamika kwa wale watu wanataka kupangua ODM, utadili na wao. Chama yako ni gani? Ni UDA ama ni ODM? Unaenda kupanga ODM wache UDA. Mzee, you need to have a retreat of around 2 weeks. You sit, you consultate your mind before you come to the public for political arrangements. Ukisikia ukiambiwa wewe ni one term president, trust in me, people are prepared.